Tanzania, yaani ndo kama baba. Sasa baba alikuwa anachukua pesa zote na kuamua nani ale nini. Sasa hawa ambao tunaishi kwenye nyumba moja ndo hawa hapa Damwana na Binta. Sasa huyu baba anaamua yeye, yaani mimi naamua leo Binta ale nini, Damwana ale nini, yaani mimi ndo naamua. Lakini katiba ya mzee Warioba ikasema nini? Kila mmoja sasa, Damwana, Binta, the process, kila mmoja atafute pesa yake. Tanganyika na Zanzibar, Damwana na Binta watafute pesa zao. Yaani hii ndio maana sasa ya serikali tatu. Hii nimeiongea kwa uelewa zaidi. Kwa mawazo yangu, yani kwamba kila mtu sasa aelewe kwamba katiba ya Warioba sasa inasema kwamba kila mmoja atafute pesa yake. Damwana na Binta, Tanganyika na Zanzibar, kila mmoja atafute pesa yake. Lakini sote tunachanga kiasi kidogo kwa ajili ya ulinzi wa getini. Tuseme pale getini, ili uingie ndani kuna mlinzi pale katikati. Kuna mlinzi ambaye ndo anatuangalia magari yetu, anatuangalizia mali zetu sisi tukiwa tumetoka. Sasa zile pesa ambazo Damwana na Binta wanaenda kutafuta huko kutokana na shughuli zao, kunakuwa kuna kiasi kidogo ambacho kila mmoja anachangia kwa ajili ya yule mlinzi. Na pia kunakuwa kuna kiasi kidogo mwingine anachangia labda umeme wa sebuleni ambao tunachangia sebule pale. Sasa ile sebule ni nini? Sebule ndo kama serikali ya muungano. Mnaona mambo yanavyoenda hapo kwa uelewa zaidi. Sasa hapo kila mtu anakuwa anajua chake kiko wapi na amani inatawala. Yaani tukifuata hivi vitu ndugu zanguni, tukifuata hivi vitu hakuna ugomvi utakao kuwepo hapa wakati ya Zanzibar na Utanganyika. Tukisema tufuate hii serikali ya huyu mzee. Kwa huyu mzee alijitahidi kuweka usawa kwamba kama haiwezekani kuvunja muungano basi kuwepo serikali tatu, ndio maana yake halisi, ili kila mmoja asimame kwa nafasi yake. Sasa labda niseme kitu kimoja. Wakati huyu mzee hawa jamaa wanashindwa kuipitisha hii katiba, walikuwa wanamuuliza uliza maswali ya kimtego mtego sana, lakini huyu mzee alikuwa na akili sana. Walimuuliza kwamba tukitengeneza serikali tatu ni kuvunja muungano wa Nyerere na mzee Karume. Kwa hiyo yani haiwezekani. Lakini mzee bado aliwajibu akasema hapana, sio kweli. Aliwajibu sio kweli. Muungano unavunjwa na kero zisizotatuliwa, sio na idadi ya serikali, sijui serikali nyingi, no. Kero zisizotatuliwa ndio zitazovunja muungano. Kwa mzee Warioba alisema muungano wa sasa una vidonda, yani una vidonda, una makovu ya hatari vinavyowauma kila, yani pande zote, bara na visiwani, wote tunaumia. Lakini serikali tatu ni kama fremu mpya ya kuifanya nyumba ya muungano iwe imara, iwe imara kwa kutoa haki, kwa kutoa haki kwa kila mshirika. Sasa huwezi kulinda muungano kwa kuficha ukweli wa kero za wananchi, huwezi. Ndio maana mnaona kila siku tunataka kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe, ni kwa sababu hizo. Pia wakamuuliza, sijui Tanganyika ikirudi, Tanganyika ikirudi, Tanganyika ikirudi itaimega Zanzibar, itaimega Zanzibar na kuimeza yote, yani Zanzibar itapotea. Kabisa yani. Hii serikali mbili ndio ambayo itaiua kabisa, itaua muungano. Wakamwambia, Tanganyika ikirudi itaimega Zanzibar, itaipoteza kabisa Zanzibar. No, mzee akawajibu hapana. Kinyume chake ni kwamba serikali ya Tanganyika inaporudi, yani inamaanisha kwamba serikali ya Tanganyika inarudi kushughulikia mambo ya bara pekee na Zanzibar inabaki na mamlaka yake kamili kwenye mambo yake ambayo sio ya muungano. Kwa sasa mambo ya Zanzibar yanajadiliwa kwenye bunge la Jamhuri. Unaona upuuzi ndugu zangu? Yaani mambo ya Tanzania bara tunakuja ya Zanzibar tunakuja kuyajadili tu kwenye bunge la Jamhuri wa Muungano, ambako huku kwenye bunge la Muungano wabunge wengi ni wa bara. Lakini kwenye serikali tatu Zanzibar inakaa vizuri. Zanzibar inakaa vizuri bila kuingiliwa na mkono wote wa Tanganyika kwenye mambo yake ya ndani. Huyu mzee alikuwa anawajibu vizuri, lakini bado wakawa wanalazimisha kumpinga. Wakamwambia wanamuelewa kwamba ndio nimeelewa. Wanamwambia kwamba tutatoa wapi pesa za kuwalipa mawaziri na wabunge wa serikali tatu? Hebu angalia jamaa walivyoweza. Hebu angalieni swali kama eti kwamba tutatoa wapi pesa za kuwalipa mawaziri na wabunge serikali ikiwa tatu? Mbona kama gharama itakuwa kubwa?
Mzee akawajibu akamwambia, hapana, hapa ndipo watu wanadanganywa. Hapa ndio watu wanapodanganywa. Rasimu ya Warioba ikapendekeza kupunguza idadi ya viongozi wa muungano. Jamaa wamerundikana, yani wamerundikana mle karibia wapo wabunge sijui karibia 300 huko wanaenda 400. Wamerundikana kwa wanapeana peana. Yaani kama ni Kinondoni inakatwa mara tatu. Kinondoni nini, Kinondoni A, Kinondoni B, Kinondoni C, kila mtu na mbunge wake. Huyo wa mbunge kwa anaenda kupewa uwaziri wa upuuzi upuuzi. Lakini mzee akamwambia no, kwenye serikali zetu tunapunguza, badala ya kuwa na mawaziri 30 na wabunge 390, tutakuwa na wabunge wasiozidi 10 na wabunge, tutakuwa na mawaziri wasiozidi 10 na wabunge 70 tu. Sasa hii pesa itayokolewa hapa ni nyingi mno ndugu zangu, ni nyingi mno. Itaenda kuimarisha kila taifa na huduma zao. Zanzibar watapata huduma zao, Tanganyika tutapata huduma zetu. Sasa hii ni gharama ambayo yani wanasema ni gharama, sio idadi ya serikali. Gharama sio idadi ya serikali. Gharama ni kubwa kwa sababu serikali zina wanafanya anasa na viongozi wake. Yaani wanatembea tembea ovyo, wanaenda ovyo, wanafanya ovyo. Yaani wanakula hao akina Abduli, angalia magari ambayo wanatembelea. Kwa sababu ya nini? Ya upuuzi uliopo. Ya upuuzi uliopo. Sasa mimi labda niseme ndugu zanguni, labda niseme kitu kimoja. Serikali tatu sio kama tunabomoa, lakini ni kupanga nyumba ili kila mtu apate nafasi yake, apate nafasi yake ya kujiendeleza na rasilimali zake. Hapa ndo tunaona umuhimu wa serikali tatu. Sasa ndugu zanguni, kwenye kipengele cha kuhusu serikali tatu kwa leo tunaweza tukaishia hapa. Kwa leo tunaweza tukaishia hapa. Kesho ndo balaa. Kesho huyu mzee aligusia, kesho tutagusia kipengele cha wabunge. Uangalie jinsi huyu mzee alivyoweka nguvu ya wananchi kumvua mbunge akiwa bado yuko madarakani. Kesho tutaongelea hichi kipengele. Aliongea nini kwenye rasimu yake? Alisuggest kitu gani kiwepo? Sasa tutakuja kuona leo hii mbunge, unakuta mbunge anaingia madarakani, mkishampitisha anaondoka anakaa huko Dar es Salaam. Yaani imebakia miezi 6 tuingie kwenye uchaguzi, ndio mnamuona kwenye jimbo lenu. Unaona jinsi ambavyo jamaa walivyokuwa wapumbavu. Lakini huyu mzee aliweka yani kuwepo na yani kwamba kama mbunge wananchi waliokuchagua unashindwa kuwatekelezea vitu vyao, matakwa yao. Yaani hata kabla ile miaka 5 haijaisha unashindwa. Hii tutaiona kesho. Hii tutaiona kesho kwa sababu ya muda wetu. Kwa hichi tulichojifunza leo ndugu zanguni kinajitosheleza kabisa kwenye mfumo wa serikali tatu. Yaani kwenye serikali tatu nimegusa kila sehemu muhimu ambazo zinamfanya kila mwananchi au kila Mtanganyika na kila Mzanzibari aelewe kwa nini tuwe na serikali tatu bila kuvunja muungano, bila kuvunja muungano. Serikali tatu alisema iwepo bila kuvunja muungano. Lakini kama wananchi mkishikilia kwamba muungano uvunjwe, kila mtu awe na sawa. Lakini mzee alisuggest kuwepo na serikali tatu kwa sababu usivunjwe muungano, muungano uendelee kuwepo, lakini kila taifa, kila nchi ijitegemee. Na inajitegemea kwa vipi? Ndio tuliona hapo masuala ya maliasili zao, viwanda, sijui nini, mabandari yote wadili nayo, idili na serikali ya Zanzibar na huku tudili na serikali ya Tanganyika. Lakini yale mambo yanayohusu mambo ya nje, mambo ya pesa, mambo ya pasipoti ndio tuwe tunatumia na hiyo inahusika serikali ya muungano. Kwa hiyo hawa jamaa walijua, waliona kwamba ulaji unataka kutolewa, upigaji pesa unataka kupunguzwa. Kwa hiyo hawa jamaa ni wezi sana. Mimi niseme tu ndugu zanguni, Asanteni sana kwa wale ambao mmenisikiliza mpaka hapa tumepofikia. Naamini mtakuwa mmesikia kitu. Sasa nitaruhusu nitatoa mada hizo hapa, ndo nimemaliza. Nataka nitatoa nafasi kwa kila mmoja, nitatoa nafasi. Mada ni hii, tunaimalizia hapa, na tukishamaliza hapa, tukishamaliza kuchangia tunafunga live. Mimi waga si nikishamaliza mada zangu nafunga live, alafu tunaenda kwa wenzetu wengine ambao wanaharakati, tunaenda kusapotiana, kupiga nondo na nini. Kwa hiyo leo tumezungumzia swala zima la kwa nini alipendekeza serikali tatu. Kesho kama kawaida, muda kama huu saa 1:20 tutazungumzia alisuggest vipi kuhusu nguvu ya mwananchi kumvua mbunge madaraka. Hii tutaiona kesho, muone tunafanya hivi ili kila mmoja aone, hatufanyi hivi tu ili mradi tupige kelele. Tunafanya hivi kwamba ili kila Mtanzania aone umuhimu. Sasa hapa kwa mbunge hapa ndo mtaona kwamba kwa nini tunazidi kuhitaji hii. Hii ya kuhusu serikali tatu ilibezi sana kwenye mambo ya kutoa kelele za muungano. Sasa huku tunapokuja huku tunapokuja ndo kuna dili sasa, kuna dili kwamba tunakuwa na taifa la namna gani, wananchi mnakuwa na namna gani. Tutafikia kipengele cha kwenye madaraka ya urais, hapo ndo mtapapenda wazee, hapo ndo mtapapenda. Yaani wewe utaingia barabarani bila hata kushikwa shati. Ya. Kwa hiyo mimi niseme asante ndugu zanguni, leo tunaishia hapa. Kesho tutapiga kipengele cha kuhusu mbunge na wananchi wake. Kuhusu mbunge na wananchi wake tutakipiga kesho. Niseme asante kwa wote ambao mmenipa masikio yenu, ambao mmenisikiliza. Nia na madhumuni ni kuzidi kuelimishana na kuzidi kuhamasishana kwamba tuna kila sababu ya kurudi barabarani. Niseme asante na Mungu awabariki. Mungu awabariki. Sasa hapo kama ulivyokuwa umeona, nitatoa muda kwa kila mmoja ambaye atataka kuchangia kwa lolote, nitapandisha, tukimaliza nitafunga live. Sasa tuanze na Brother Makabayo, ulichokuwa unataka kuchangia kwa tumechokizungumza leo kuhusu serikali tatu. Tunaanza kuruhusu maoni. Karibu brother.
Sawa. Kwanza kabisa ngoja nirekebishe tafsiri ya kikatiba ya serikali anayoipendekeza Warioba. Warioba apendekezi union, apendekezi muungano, anapendekeza shirikisho. Kwa hiyo siku nyingine tukiwa tunatafsiri serikali tatu, tunatafsiri shirikisho la serikali mbili. Na kitu kingine huwa ninafanya political simulation ya namna gani tunaweza tukatumia bendera ya Tanganyika kama silaha dhidi ya CCM. Kitu ambacho watu wengi hawajakizungumza ama hawapatagi muda wa kufundishwa, kuna aina tano za miungano. Ya kwanza tunasema ni union ambayo tunayo, lakini union yetu pia ni asymmetric kama ya Kenya, tuna devolve. Na pia kama hiyo Chadema pia wanapendekeza ile ugatuzi wa madaraka, ila sio sana kama hii tunayo. Ya pili ni federation ambayo tunaitaka. Ya tatu ni confederation, ya mwisho ni alliance kama NATO na vitu vingine. So hapo kwenye muungano, kitu cha kwanza cha msingi, sio aibu kuzungumza kuanzia sasa hivi kwamba muungano ni hiari. Nikisema hiari, maanake tutapata katiba ya Warioba. Baada ya katiba ya Warioba tutaona kwa sababu lengo la katiba ya Warioba ni kwamba Tanganyika tupate mamlaka kamili, Wazanzibari tupate mamlaka kamili, then tutakuwa na serikali ya shirikisho ambayo itasimamia mambo ambayo sisi tunaona common. Lakini kama miungano yoyote wakiona kwamba wanahitaji kuwa na benki yao ni sawa, na sisi tukiona tunahitaji kuwa na benki yetu ni sawa. So hili swala la muungano wetu inabidi tuelezee kabisa aina za muundo wa muungano, kwa sababu hiki kitu ni moja ya vitu ambavyo vinaogopwa kujadiliwa. Na kitu cha pili, hiki kitu nimekuwa nakisisitiza mara zote, lazima kwenye kila hizi live lazima tuhamasishane kwamba watu waanze kumiliki bendera ya Tanganyika physical, yani sio ya picha, ni ile ya kitambaa ambayo mtu unaweza ukaipeperusha popote. So huo ndio ulikuwa mchango wangu mkubwa.
Asante sana bro Makabayo. Sasa unazidi kuona kwamba tunazidi kuwa na uelewa.
Yaani mimi nawaambieni CCM safari hii wameyakanyaga. Yaani kama wanajua kwamba bado wanaongoza watu kwa kuwatawala kimawazo na kifikra, hizo zama zimeisha. Yaani unaona kabisa kidogo kidogo tunazidi kwenda tunaamsha taifa la vijana ambao wanaanza kuelewa vitu vya msingi. Sasa ndio maana nawaambieni kama kuna mtu leo hii anakuvunja moyo eti kwamba ukombozi hautopatikana, huyu anakudanganya. Yaani wewe angalia watu wanavyozidi kwenda wanaelewa vitu kama hivi. CCM hawataki watu kama hawa, hawataki vitu kama hivi. Sasa na sisi tutaendelea kueleweshana hivi hivi, iwe mvua iwe jua. Sasa pia nirudi kwa nianze kwa dada, nipande kwa dada Mwana hapo. Dada Mwana, kama una ya kuongea nawe mawili matatu kutokana na tulichokizungumza leo. Tukitoka hapo tutaingia kwa Bita, tukitoka kwa Bita tutaingia kwa Chununu. Tukitoka kwa Chununu tutaenda kwa dada Mkomba, tutaenda kwa dada One Love, Brother Zayumba, Jacqueline. Baada ya hapo kama kuna wengine mtakuwa mnahitaji kuchangia mtatuma request, tutashusha wengine, afu tukimaliza tutashusha live, alafu tuendeni tukajumuike na wenzetu wapigania haki huko, tunaenda kupiga nondo kama kawaida. Yaani sisi hatucheki na wala hatuchoki. Yaani iwe mvua, hata tukikaa bila kula toka asubuhi, mimi sijala toka asubuhi. Mimi sijala ngoma ngumu bana. Mimi sijala toka asubuhi mpaka tupate
FD unafunga sita wewe itakuwa.
kabisa kabisa. Dada Mwana karibu.
Wewe kula Idi jana, leo umeanza sita.
Karibu dada Mwana.
Lakini pia kuna kuftari bwana, mbona wanatufanyia hivi bwana, acha hizo.
Karibu uchangie chochote. Jamani, jamani. Basi dada Mwana, lolote la kuchangia katika mada yetu ambayo tumeianza leo.
Mimi nafikiri mi naongea sana, unanijua PFD. Lakini naomba niwatakie kila la heri, na mi nashukuru kwamba tumeanza kwa dua na tutamaliza kwa dua. Ni kwamba tumeanza vizuri na nafikiri kila mtu atakuwa na upeo kidogo wa kuelewa kwamba haki zake za msingi ni zipi na zipi. Hicho ndo cha muhimu. Asanteni sana na tuendelee kupigania haki.
Ya, asante sana dada Mwana, asante sana kwa maneno yako mazuri na kuendelea kutusisitiza. Ndugu zanguni, kama kawaida, kesho tunapiga kipengele cha umuhimu wa mbunge katika katiba ya Warioba. Muone nguvu tulionao wananchi. Leo tumeanza na kipengele cha kuhusu serikali tatu tumekiona. Asante Unyawa wa Haki, asante. Tumekiona. Sasa kesho tutaona kwenye kipengele cha wabunge ndugu zanguni. Kwa hiyo tusichoke. Binta, karibu kwa mada tulioizungumzia leo, na wewe uchangie chochote.